Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Watu takriban milioni 13 katika mataifa ya Kenya, Somalia pamoja na Ethiopia wanakabiliwa na njaa kali, wakati eneo hilo la pembe ya Afrika likishuhudia ukame mbaya zaidi kuwahi kutokea katika kipindi cha miongo. Hayo yameelezwa na shirika la kimataifa la mpango wa chakula WFP hii leo, na shirika hilo limesema kwamba ukosefu wa mvua kwa misimu mitatu mfululizo umesababisha eneo hilo kushuhudia hali mbaya ya ukame kwa kiwango kibaya ambacho hakijapata kutokea tangu mwaka 1981. Hali hiyo imesababisha uharibifu wa mimea na vifo visivyokuwa vya kawaida vya mifugo na kulazimisha familia za watu wanaoishi vijijini wanaotegemea ufugaji na kilimo kuyakimbia makazi yao. Mkurugenzi wa shirika hilo la WFP katika kanda ya Afrika Mashariki, Michael Dunford, amesema utabiri wa hali ya hewa unaonyesha mvua zinazonyesha kwa kiwango cha chini katika miezi hivi karibuni unatishia kusababisha hali mbaya zaidi. Ongezeko la wakimbizi kutoka katika taifa la Burkina Faso limeelezwa kuwa limekuwa likishika kasi kaskazini magharibi mwa Cote d'Ivoire kwa muda wa wiki 6, na hiyo ni kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa linalohudumia wakimbizi UNHCR, ambalo limebainisha kwamba linapata wasiwasi kuhusu hali zao za maisha na za familia ambazo zinazowapokea katika taifa la Cote d'Ivoire. Takriban wakimbizi 7,000 kutoka Burkina Faso walikimbia mashambulizi ya wanajihadi katika nchi yao na kukimbilia katika taifa hilo, na sasa kwa wastani karibu watu 100 huvuka katika mpaka kila siku, na hiyo ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Celine Schmidt, msemaji wa shirika la Umoja Mataifa linalohudumia wakimbizi UNHCR. Amesema kwamba watu wanaowasili wanawaambia kuwa wanakimbia mashambulizi ya makundi yenye itikadi kali, na wengi wao huwasili na vitu vidogo na hawana uwezo na wanakabiliwa na ugumu wa kupata chakula. Wakimbizi wanaowasili Cote d'Ivoire wanahifadhiwa na familia za Ivory Coast, na kuna familia za taifa hilo ambazo wakati mwingine huhifadhi hadi wakimbizi 30 katika nyumba zao ndogo. Hata hivyo, shirika hilo linasema kwamba lina wasiwasi kuhusu hali ya usafi katika maeneo wanakopatikana wakimbizi hao, hasa kutokana na visa vya ugonjwa malaria, magonjwa ya kupumua pamoja na utapiamlo. Hii inaweka shinikizo kwa miundombinu ya afya ya ndani kuimarishwa. Kwa mujibu wa shirika hilo la Umoja Mataifa, limesaidia takriban wakimbizi 4,000, lakini linaomba msaada kwa mwaka huu, ombi ambalo ni kupitia katika mfuko maalum wa mwitikio kwa misaada ya kibinadamu katika ukanda wa Sahel, na kwamba limefadhiliwa kwa 7% pekee. Kwa ujumla, wakimbizi 34,000 kutoka Burkina Faso wanaaminika kuwa wametorokea katika mataifa jirani kama vile Ivory Coast, Mali, Niger pamoja na Benin, na milioni 1.5 ni wakimbizi wa ndani katika taifa la Burkina Faso. Na hii ikilinganishwa na mwaka jana, idadi yao imeongezeka kwa 50%. Maafisa wa eneo la Oromia katika taifa la Ethiopia wanashutumu kundi la waasi kwa kuua zaidi ya raia 160 na kuzika miili 87 katika kaburi la pamoja. Jeshi la ukombozi wa Oromo yani OLA, ambalo mara nyingi linashutumiwa na serikali kwa kuhusika na mauaji ya watu wa makabila madogo wanaoishi katika eneo hilo, halijajibu shutuma hizo. Hapo awali lilikuwa limekana kushambulia raia. Mauaji hayo yametokea katika wilaya ya Gudami mara baada ya vikosi vya serikali kuwaondosha waasi katika maeneo waliokuwa wameyadhibiti, na hiyo ni kwa mujibu wa Ibsa Basha, msemaji wa eneo la Oromia Magharibi. OLA ambalo liliunda muungano mwaka jana na vikosi vya Tigray katika mapambano yake dhidi ya utawala wa Waziri Mkuu Abiy Ahmed, linaendesha shughuli zake magharibi na kusini mwa Oromia, ambapo kumekuwa na mapigano hivi karibuni na vikosi vya serikali. Mashambulizi ya serikali dhidi ya kundi hilo yameripotiwa kujumuisha ndege zisizokuwa na rubani. Ripoti za madai ya mauaji zimezua hasira kwa wananchi mitandaoni. Mahakama nchini India imewatia hatiani watu 49 kuhusiana na mashambulizi ya mwaka 2008 katika mji wa Ahmedabad ulioko magharibi mwa nchi hiyo, ambapo watu kadhaa wameuawa katika kile ambacho washambuliaji walichokiita ni ulipizaji wa kisasi, vurugu dhidi ya jamii yao zilizosababisha umwagaji damu.
Watu 56 wameripotiwa kuuawa na zaidi ya wengine 200 wameripotiwa kujeruhiwa mara baada ya mashambulizi kulenga masoko, mabasi na maeneo mengine ya umma katika mji wa kibiashara katika mkoa wa Gujarat. Kundi linalojiita Mujahideen wa India limedai kuhusika, likisema linalipiza kisasi kwa tukio la mwaka 2002 la vurugu za kidini katika eneo hilo zilizoua maelfu ya watu. Takriban watu 80 wameshtakiwa kwa mauaji na kushiriki vitendo vya uhalifu, lakini 28 wamefutiwa mashtaka katika kesi hiyo iliyochukua mwongo mzima na iliyokuwa na mashahidi zaidi ya 1100. Jaji wa mahakama ya serikali kuu katika taifa la Marekani ametoa agizo la kutaka jeshi la wanaanga katika taifa hilo lilipe zaidi ya dola 230 kwa uharibifu uliosababisha dhidi ya watu walionusurika na jamaa zao katika tukio la shambulizi la kufyatua risasi huko Texas mnamo mwaka 2017. Jeshi hilo limetakiwa kulipa fidia hiyo kwa kushindwa kuripoti juu ya rekodi ya uhalifu ya mhusika aliyefanya shambulizi hilo. Watu 26 wameripotiwa kuuawa na wengine 22 kuripotiwa kujeruhiwa mara baada ya Davin Patrick Kelly kushambulia kanisa moja la Kibaptisti katika eneo la Sutherland Springs huko Texas Novemba mwaka 2017. Kelly alikutwa amekufa mara baada ya kujipiga risasi, na shambulio hilo ndilo baya zaidi lililosababisha watu wengi kupoteza maisha katika historia ya Texas. Polisi katika jimbo la Ondo katika taifa la Nigeria limethibitisha kumkamata mwanamke anayedaiwa kumkatakata katika mkono wake mvulana mwenye umri wa miaka 12 ambaye imeripotiwa kuwa aliiba nyama iliyokuwa ndani ya sufuria ya supu. Msemaji wa jeshi la polisi katika jimbo hilo, Funmilayo Odulami, amewaambia waandishi wa habari kuwa mwanamke huyo ameshtakiwa mahakamani ili mtoto apewe haki yake kisheria. Bi Funmilayo anasema kwamba msamaria mwema mmoja alipiga simu polisi kuwafahamisha jinsi tukio hilo lilivyotokea katika eneo la barabara ya Adebowale katika jimbo la kusini magharibi mwa Nigeria la Ondo. Katika video ambayo waandishi wa habari wameithibitisha, inaonyesha mvulana anaonekana akilia huku akiwa na majeraha mengi na damu ilionekana kutiririka katika mwili wake. Polisi wanasema kwamba majeraha hayo ya mvulana huyo ameyapata wakati mwanamke huyo alipochukua wembe na kumkatakata katika mkono wake, huku akimshutumu kwa kuiba nyama ndani ya chungu kilichokuwa na supu. Na rais wa Marekani Joe Biden ameapa kwamba bomba la kusafirisha gesi kutoka Urusi kwenda Ujerumani la Nord Stream 2 litafungwa ikiwa Urusi itaendelea na hatua ya kuvamia Ukraine. Rais huyu wa Marekani amekutana na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz katika ikulu ya White House katika taifa la Marekani. Kwa upande mwingine, Rais Vladimir Putin wa Urusi ambaye amekutana kwa zaidi ya saa 5 na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema Marekani na washirika wake ndio peke yao wanaozungumzia kuhusu Urusi katika kuvamia Ukraine. Mazungumzo baina ya viongozi wote hao ni juhudi za kujaribu kuupata ufumbuzi wa mgogoro huo kabla ya kuzuka kwa vita vya kijeshi. Urusi imerundika maelfu ya wanajeshi katika mpaka wake karibu na Ukraine, huku ikiripotiwa kwamba nchi hiyo inaongeza idadi ya wanajeshi takriban kila siku. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwaheri.